Kuwa chachu kubwa ya maendeleo kuliko hata msomi.
Miongoni mwa kazi kubwa sana ambazo zinafanyika bungeni na wananchi wanatarajia wabunge wafanye ni utungaji wa sheria. Watu hao kama hao ambao umewataja na umewatolea mifano, unawaona wakienda kutunga sheria ambazo za kwenda kuwaongoza Watanzania.
Kama sheria tu haitungwi bila kumshirikisha mwananchi. Mwananchi wa kawaida. Mwananchi wa kawaida ndiye anayechangia kwa asilimia 90 kupatikana kwa sheria. Hata katiba tunapotaka kuleta katiba mpya, hatutegemei bunge pale ndani. Tunategemea maoni ya nani?
Ya wananchi.
Ya wananchi. Tunachotafuta pale bungeni ni representations, sio utaalamu. Ingekuwa ni utaalamu, basi kule bungeni tusingekuwa na haja ya kuchagua wabunge. Tungekuwa tunachagua tu wataalamu tunawaweka bungeni. Kinachohitajika kule ni representation. Representation ya mawazo. Alafu wataalamu sasa wanachukua yale mawazo wanayaweka katika mpangilio sahihi. Unajua bunge lina watumishi zaidi ya 250. Wote hao ni watumishi wa bunge ambao miongoni mwao kuna wataalamu wa sheria, kuna wataalamu wa miundombinu, kuna yani bunge lina mchanganyiko mkubwa sana. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi kwamba mchekeshaji hawezi kusaidia bunge. Mchekeshaji anaweza kuwa mwakilishi mkubwa, kwa sababu kinachohitajika kwanza ni mtu ajue matatizo vyema ya jamii yake. Asiwe mgeni wa matatizo ya jamii yake, na ajue kwamba matatizo ya jamii yangu yanapatikana wapi na chanzo cha matatizo ya jamii yangu ni chanzo gani, na utatuzi wa changamoto hii ya matatizo ni upi. Alafu anaenda pale bungeni anawapa wataalamu, jamani tuna hili, alafu wataalamu wanachukua yale wanaenda kuya nini, kuyatafutia ufumbuzi.
Kumekuwa kuna hoja pia za kimaadili za kwamba hawa watu hivi sasa ambao tumewaona asilimia kubwa wakienda kuwania nafasi za uongozi, maadili yao katika jamii yameonekana kuwa ambayo sio mazuri, na miongoni mwa vigezo vya kumpa nafasi mtu kutuongoza ni lazima awe vizuri katika upande wa maadili. Hili ulioni kama linaweza kuwa ni changamoto, kwa sababu ni watu ambao tunawaona, tunaona mambo yao, tunaona vitu wanavyovifanya, tunaona vitu wanavyovipromote wakati mwingine katika jamii. Hii haiwezi kuwa ni kikwazo cha kusema huyu mtu hafai kuwa kiongozi wetu.
Umeona hivi sasa Chama cha Mapinduzi kinafanya upembuzi wa wagombea. Kuna kitu kinaitwa kura za maoni. Wale pale wajumbe wale ndio wataalamu wetu katika kutoa viongozi ambao wanakuja kugombea huko nafasi za juu. Idris Sultani aliwahi kusema kwamba sisi wananchi mara nyingi hatuchagui. Sisi wananchi mara nyingi tunaamua basi huyu ndo tumpitishe, kwa sababu kunakuwa watu wanatuchagulia in the background. So the quality of people ambao wanakaa background kuwapembua wagombea ndio inayosaidia kupata viongozi bora. Kama wale ambao wanasaidia kupembua.